Familia zenye washirika walemavu na walemavu wenyewe kutoka gatuzi dogo la Likoni katika kaunti ya Mombasa walikuwa na furaha na kila sababu ya kutabasam, ikiwa ni baada ya shirika la Bethany Kids wakishirikiana na wakfu wa Taji Langu Foundation kuwapatia viti vya magurudumu. Mwanzilishi wa Taji Langu Foundation Mwanahamisi Amadi, ambaye ni mtangazaji maarufu nchini anayejulikana zaidi kwa kipindi chake Mwanamke Bomba, alipongeza shirika la Bethany Kids kwa kuwezesha harakati za kuwasaidia walemavu pamoja na kuwatia moyo kujitokeza.
Baadhi yetu tutakuwa tumepata miguu. Miguu yetu haishiki kwa sababu ya maradhi, hatuwezi kukaa vizuri kwa sababu ya maradhi, lakini kwa ufadhili wa Bethany Kids na Taji Langu Foundation leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunampatia tabasamu angalau yule mama ambaye alikuwa anajihisi yuko peke yake. Mimi nimewaangalia watoto, nimefanya vipindi vya afya sana, naelewa maradhi ambayo yanafanya watu wanapata ulemavu kila siku. Nikimwangalia mtoto kama yule hawezi kutembea, mamake amekaa muda wake mwingi hawezi kwenda hata kazini. Hata kama una kibanda cha mboga, huwezi kuuza mboga zako vizuri ikiwa saa yote mtoto anahitaji awe yuko hapa. Lakini ukimweka mahali angalau unaweza kusema mwanangu yuko safe pale, na mimi ngoja nikimbie hivi nikafanye jambo mbili tatu. Kwa hivyo siku ya leo ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya viti vya magurudumu, sisi kama wakazi wa Likoni tujihesabu miongoni mwa watu ambao tumebahatika. Na kitu kimoja niwaambie ni kwamba nataka niwapongeze nyinyi kina mama na kina baba, hamjawaficha watoto wenu. Manake walemavu wengi wanafichwa, watu wanaona aibu. Kwa nini uone aibu? Tushukuru Mungu kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametuumba hivi. Hatujui kama yule mtoto pale ananiangalia, anafahamu zake ndani ya akili yake, usifikiri kama hajui. Nimekwenda nimemsalimia pale, nimezungumza naye, ametabasamu mwenyewe, nikafurahi. Nikasema hawa ni binadamu kama sisi, wana haki kama sisi, kwa hivyo wanahitaji upendo. Tukiwapa upendo, hata wao pia watajihisi ni watu ambao wako hapa duniani na wanastahili kuishi na watu vizuri. Lakini tukiwatelekeza, tukiwaweka kando, utapata mtoto ule haishi vizuri, mwisho wa kwisha utampoteza mapema kabla siku yake.
Joab Matumbai kutoka Bethany Kids kwa upande wake alitaja kuwa kama shirika lengo lao kuu ni kuhamasisha walemavu, aidha kuwasaidia na viti vya magurudumu ambavyo vinawafaa, mbali na kuwafanyia upasuaji kwa wale wanaohitaji, miongoni mwa usaidizi mwingine muhimu.
Tumekuja hapa leo kusherehekea International Wheelchair Day. Tumepeana wheelchairs kwa wale watoto ambao wanahitaji wheelchairs. Sisi kama Bethany Kids tumekuja kuhamasisha watu kuhusu appropriate wheelchairs, tukisema kuwa mtu anafaa kupewa wheelchair ambayo inamtoshea vizuri. So tumekuja leo hapa kusaidia na kuhakikisha kuwa kila mtu amepata wheelchair ambayo inamtoshea vizuri. Tunasema kuwa wheelchair si wheelchair tu, lakini ni wheelchair ni kitu ambacho kinaweza kusaidia mtu kujiwezesha katika maisha yao. Kwa hivyo sisi pekee yetu hatuwezi maliza hiyo need. Kwa hivyo tunaita pia wale wote washirika wote ambao wanapeana wheelchairs pia watu join ndio tuweze kupeana wheelchairs mingi, kwa sababu wanaohitaji ni wengi sana, hasa watoto.
Baadhi ya waliofaidika na programu hiyo kutoka Likoni wakizungumza nasi walitaja namna wamefaidika.
So mi nasema leo Mungu ametutembelea na nafurahi sana, manake wanangu sasa wako na viti vyao, hata anaweza jisukuma aende akae chini ya mti apunge upepo. Kuna yule alikuwa haezi toka, kama mama hayuko amefungiwa huko ndani, lakini sasa akiwa na hiki kiti anajitoa tu nje na aende apunge upepo arudi ndani. So nasema tumebarikiwa.
Huyu kijana wangu haya matatizo yalimwanza wakati akiwa bado ni mchanga, kama miaka kama 2 hivi. Ikashindikana, ikawa kutembea hawezi kutembea. Mwenza walizaliwa wawili mapacha hawa. Sasa mdogo wake yeye yuko vizuri kabisa, lakini huyu ndiye alianza matatizo hayo. Kwa hiyo mtoto basi hata nikitaka kumpeleka mahali inakuwa ni shida, maana kutembea hatembei, miguu yenyewe imelemaa. Kwa ile shukrani yangu, hili shirika lenu nalishukuru sana. Lakini usichukue mlemavu ati umfiche, utakuwa hakuna faida yoyote. Je, kama ningelimficha huyu ningefika mimi hapa? Kwa hivyo nashukuru sana.
Mtoto alizaliwa hivi hivi tayari, nilimzaa akiwa mlemavu. Sasa kuja kugundua kuwa ni mlemavu alikuwa amefikisha miezi 3. Sasa kuna kule kuanza kumkalisha, ikawa kimkalisha hawezi kuketi, kumuinua hivi kusimama pia akawa hawezi. Ndio nikajua kuwa ni mlemavu, nikamwanzisha clinic. Naona tulienda mpaka kija kufanya operation, lakini sasa naona nashukuru kuendelea vizuri.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka gatuzi dogo la Likoni, kaunti ya Mombasa, mimi ni Jonathan Mwanzia.